Haya jamani, taarifa ndo kama hiyo, mmeshasikia mzee Kikala hajafa. Tufanye mwendo sasa.
Yaani mimi miguu yote mizito.
Wewe miguu mizito mimi nisemeje?
Jamani, mimi natangulia, mtanikuta nje.
Hivyo tukae una kichaa eh? Wewe mbona unaambia kama mgambo? Kwa hiyo unatangulia nje migodoro na kunja nani hapa? Eh?
Hi, wewe sio una akili sawa sawa. Nyinyi mko wangapi nyinyi hapa mpo? Hamna mikono ya kubeba?
Ha. Sasa uda mkubwa unamhesabia nini? Yeye mwenyewe anataka kunjwe kunjwe, abebwe.
Bwana, mimi ndo nishasema natangulia nje, mtanikuta kwenye gari. Sasa taka nione mtabeba magodoro au myabebi.
Dalo namsikia eh? Sasa sisi tutakachofanya tunakunja godoro letu tu. Mtaala kwenye chaga.
Yaani mama mdogo tukae mvivu kama nini?
Jamani sikilizeni. Nyinyi nisaidieni mimi kukunja ili godoro. Tukifika Kimanzichana hiyo kazi niacheni mimi. Atalala chini huyo.
Hatufanyi kazi hiyo. Wewe ongea na mdogo wako vizuri. Mashavu mwinuka tukunje.
Sio, hebu subiri kwanza jamani. Hebu mlani shetani kwanza. Nikalale kwenye chaga mimi na hali hii jamani kweli.
Haya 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 haya. Jamani, watoto wa mzee Kikala, fanyeni mwende. Fanyeni muache wapangaji wapumzike. Waacheni kabisa wananchi wangu wapumzike. Wamechoka sasa na kelele zenu. Eh? Za kumchulia baba yenu amekufa kumbe angali hai. Hamna haya nyie. Haya sasa nendeni mkatafute kazi za kufanya. Na nataka niwaambie yule mzee Mungu atamuweka yule mpaka mtamwanika na kumwanua nyinyi.
Hebu kwenda huko kwani umeitwa hapa? Si umejileta mwenyewe, tumekuita sisi wewe. Afu wewe mama wetu tunakuonaona sana wewe. Wewe mama wewe. Wewe haya tu. Wewe hebu acha kwanza kujinyukua nyukua mwanangu. Hebu njoo kwanza nitute mimi niondoke.
Lo! Na leo mtauduga. Maana huyo Chiku kashaondoka siku nyingi. Na hivi ninavyowaambia hivi sijui kama hata hajafika Mbagala.
Mtume.
Mama mkubwa Chiku nyie.
Jamani tumezalilika. Tutaondoka vipi hapa jamani? Eh? Tutatokaje? Hebu inuka Mashavu.
Hey, haya fanyeni mwende. Fanyeni mwende. Tena mfanye mtoke nyie.